Na sisi kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Na hivi tena ndugu zangu wana Yanga, ligi imesimama mpaka mwezi wa tatu. Yaani kimsingi hapa kuna mechi mbili tu za Yanga. Sasa imagine utakaa miezi miwili hujaiona gusa achia twende kwao. Unaweza ukaumwa. Kwa ni bora ukaja hapa sababu dozi za kimataifa tutaziongeza kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha anayekuja kulipia mechi yake ya Jumamosi ana enjoy kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii si mechi ya kawaida, ni mechi nimekwambia hapa ya kufa na kupona, na kwa Mazembe ni mechi ya liwalo na liwe. Yaani wao wakija hapa ni either watufunge au tuwafunge warudi kwao. Ndio mechi stand situation yake ipo hivyo.
Na wanatakiwa kufika lini?
Mazembe wanafika leo saa 12. Watawasili leo saa 12 na ikiwapendeza mwende mkachukue habari pale wakifika na waweze kuwajuza ya kwao. Lakini cha msingi sisi tunawasubiri hapa Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans tuje kiungwana Jumamosi. Tuje kiungwana Jumamosi. We bwana, wewe. Wewe bwana ni kiongozi wa nini wewe? Ni mwandishi? Ni mwandishi wa media gani? Eh? Tumetangaza hapa dakika zenu zimeisha za kushuti she. Ah, sasa samani wewe ndio nakufuta hiyo clip. Fute hiyo rekodi. Hiyo kama ni mkongomano umechopeka umefahamu mwandishi kwa ujana yako ifute bwana hiyo.
Unaogopa kwani?
Ah, sasa hivi tunaogopa pale. Hebu njoo simamia afute hiyo clip hiyo rekodi. Huyu bwana huyu. Huyu. Mechi kwa mechi sasa mimi simuelewi huyu tena mzee. Afu
Ali, tunakumbuka mara ya mwisho Prince Mpumelelo Dube aliamka pale katika dimba la kule Lubumbashi. Huku sasa mchezo unakuja na sasa hivi unasema amerudi kwenye fomu, hat-trick katikati amepiga hapa, pengine labda Prince mwenyewe kuna lolote amekupenyezea?
yeah. Hapa kwa tu muda wenu unatosha yenyewe vizuri leo ningewaletea hapa aje azungumze Prince Dube. Namwambia lazima uzungumze sasa uwape watu ujumbe. Lakini kubwa yeye kama ambavyo kina Baka wanasema. Yaani kila mtu kama wewe mwenyekiti waambie tu wana Yanga waje, alafu igusa achia walioishuhudia kwenye ligi tunakwenda kuibadilisha kile inakuwa kwenye level ya international.
Inaitwaje?
Level hii ni gusa achia twende kwao. So ni international, yani ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo hii sio mguso wa nyumbani. Huu ni mguso ambao hata wazungu watashangaa wakiuona. Nilikuwa nagusia engo ya mashabiki wa Yanga kuja kiungwana Jumamosi. Sisi tuna sifa ya ungwana. Sifa ile ya kung'oa viti, kupiga watu ni sifa ya kihuni inayomilikiwa na timu za kihuni. Sisi Yanga sio timu ya kihuni, ni timu ya waungwana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kwa wingi, tuje hapa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu. Basi sisi kama hasira tuko nazo ni hasira za pointi tatu. Kwa hiyo tuje tushangilie kiungwana, kistaarabu, asirushe mtu hata chupa hata moja. Chupa ni kwa ajili ya maji kunywa, tulia uenjoy ball. Tulia ufurahie ball. Hata akija mpinzani akakukwaza, mwambie mimi hasira yangu na wewe anaimaliza Pacome pale kwenye pitch. Wala mimi sitakugusa. Fanya mambo yako, lakini chuki yangu na wewe ataichukua Prince Dube, atakwenda kuifanya pale kwenye pitch. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kiungwana, kistaarabu, na asitokee mmoja katika sisi akawasha labda fataki, sijui akafanya nini. Hapana, vitu hivyo haviruhusiwi. Tulinde hadhi ya timu yetu, tulinde pia burudani ambayo unaipata, sababu ukifanya vitendo hivyo unaweka timu yako kwenye hatari ya kucheza mechi bila mashabiki. Wote tumeshuhudia sasa hivi CAF imekuwa wakali kweli. Timu nyingi sasa hivi Afrika zinacheza mechi bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego, tuje kiungwana, tu enjoy ball, tufurahie, tupate point tatu inshallah, tuende nyumbani tukashangilie.
Hamuna visasi nyinyi.
Hapana. Sisi kama tuna kinyongo ni dakika 90. Tutakufunga hapa, tukishakufunga tunaondoka nyumbani na furaha. Hatuna mambo ya kupigana pigana Yanga kabisa, wala hatuna rekodi hiyo. Na wana Yanga ni waombe kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, mwambie tunakwenda kupata burudani, tunakwenda kuenjoy timu yetu leo. Hakuna mambo ya fujo kabisa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuwaambie na wale wa Kongo ambao wamesafiri kuja hapa, Wakongo ambao wanaishi hapa, Wakongo wengine wa kukodi, Wakongo wengine wa kudownload, tunawakaribisha wote Benjamin Mkapa waje.
Djigui Diarra.
Kama kuna kitu wanahisi Yanga watawafanyia, hicho kitu kipo ndani ya dakika 90 hapo kwenye pitch. Hasira zetu tumemtuma Stephane Aziz Ki akazibebe na azitoe hapa Benjamin Mkapa Jumamosi, watu wapate kufurahi. Hamna maelezo mengi.
Mbona ushatoa siri sasa?
Sasa si pasi. Yaani Yanga ina pasi ngapi sasa hivi? Pasi tatu tu, kama unanyosha nguo ya mtoto wa shule. Ta vaa shule.
Wanainuka watu.
So anacheza mpira kama ananyosha kanzu huku hapa huku, hapana. Pasi tatu tu. Oh, una mtoto?
Sisi tuna watoto hawa kindagati, tunajua nguo zao kidogo kidogo. Yaani ukipeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu umemvesha shule kwenye gari.
Ni mambo ya Yanga.
Lakini mwitikio ukoje kwa wananchi kuelekea kwenye
Mwitikio mpaka sasa hivi sio mzuri, sio wa kuridhisha. Sitaki kudanganya hapa. Mwitikio sio wa kuridhisha. Unajua kuridhisha maana yake kwa mechi kubwa kama hii pengine leo tiketi labda 35,000 40,000 zishazinunuliwa, lakini bado hatujafika huko. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuendelee kununua tiketi kwa wingi. Tuna siku ya leo na tuna kesho Ijumaa inshallah. Tununue tiketi kwa wingi. Hii sio mechi nimesema ya kawaida, ni mechi pia imebeba heshima yetu. Sisi Yanga tukitolewa hapa tutakwenda kusimangwa kwa miezi yote ambayo ligi itasimama. Yaani imagine ligi imesimama alafu sisi tumetolewa. Yaani tutasimangwa sana.
na hakuna mechi
Unaelewa? Itakuwa ni jambo la aibu hata mtu kutembea na jezi ya Yanga itakuwa nzito. Kwa hiyo aibu hiyo tuje tuipambanie wana Yanga. Yaani Jumamosi kaa tiketi yako njoo Benjamin Mkapa kujua naenda kupambania heshima ya Yanga yangu ili niepuke masimango. Kwa hiyo kataa masimango, kata tiketi, njoo upate burudani. Basi.
Tuone TRA
TRA touch, release, attack.
attack
Touch, release, attack.
international zaidi.
Mamlaka mapato. Yaani hiyo utadaiwa wewe mpaka uitoe. Hiyo.
Kumbe ndo maana yake hiyo.
Sio si kodi ya pali. Alafu hii kuna mahali inakwenda ujue hii.
Inaenda wapi?
Gusa achia twende kwao. Huko kwao hatukumtaja. Tutamfikia tu siku. Hiyo sehemu yetu tunaenda. Tutakuja kuwaambia siku.
mlipopalenga?
Kuna sehemu tunaenda sisi kama Yanga.
Wakalipe kodi
Gusa achia twende kwao. Kuna watu watakuja kuiona mamlaka mapato imefika TRA na watazama hivi.
na una madeni kibao.
Lete chetu.
Ali Kamwe, licha ya kwamba mlipata sare Kongo, lakini mmeenda kukutana na timu ambayo ina historia kubwa kwenye mashindano haya, makombe matano ya Afrika.
Sawa.
Ni timu ambayo inatisha kwa mashabiki, au mnaichukulia kirahisi kutokana na performance ya Yanga ilivyo sasa hivi?
No, hatuchukulii mechi kirahisi. Tunafahamu Mazembe ni timu kubwa, yenye historia kubwa, yenye wachezaji wakubwa na ina makombe pia ya taji hili. Ila kwa Jumamosi hata Mazembe angeungana na Al Ahly wakaunganisha na makombe yao, wangekuja Benjamin Mkapa, bado gusa achia ingefanya kazi. Yaani Jumamosi Yanga hatuna option nyingine, ndugu zangu waandishi wa habari. Msifanye kama mnakuwa na wasiwasi. Yanga hatuna option nyingine zaidi ya kushinda Jumamosi. Mmejiandaa kutunza ili si tunzeni.
Alichozitumia tena kaka.
Nasemaje? Jumamosi sio makombe tu, hata wangeachanganya na yale Al Ahly, wangeachanganya sio na timu gani mengine, sijui za Maleki, yote bado yasingekuwa na msaada kwao, kwa sababu gusa achia twende kwao Jumamosi hapa haiangalii mtu usoni na haitabiriki. Yaani ya Jumamosi kwa haieleweki hivi. Kishtuka mtu hapa, kishtuka Pacome hapa, kishtuka Max huyu hapa. Tutashambulia ndugu yangu. Sasa nataka niongee vitu vya ndani, mimi ninyamaze mimi.
Lakini kama umewaandaa mashabiki wa Yanga kuwa wapole endapo chochote kitokea, maanake tunajua kwamba ina
Leo tuna yetu ya program ambayo ya klabu yetu ya Yanga Benjamin Mkapa.
Nyanyua mikono hiyo.
Tumekuja hapa kufanya mazoezi ya Yanga. Upande wa uongozi kila kitu kiko sawa, upande wa technical bench vipo walioondoka na vipo ambavyo sisi hapa kwa ajili ya mazoezi. Pia ni kati ya mashabiki wa chama cha Yanga na wao kuja na timu zao wamekuja kwa wingi pia hapa Benjamin. Tunafahamu Afrika zina mashabiki wengi wa timu yao kawaida, lakini kwa Jumamosi tunahitaji mashujaa 60,000 tu kuja kuishuhudia Mkapa.
Eh,
Tunaomba tuwaambie klabu yetu chama
basi mashiri sawa.
jitokeze kwa wingi sana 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 siku ya Jumamosi, kwa sababu kama mnaisikia huko
Wewe shuti tu ndugu yangu. Mimi simu yangu naijua mwenyewe simu yangu mimi najua mwenyewe.
kwao katika vibe yao. Imagine vibe hilo linapigwa alafu Benjamin Mkapa imejaa namna hii, hakuna mchezaji atasimama, watakimbia, watagusa, wataachia, wataenda Jumamosi. Na uzuri kwa sababu ni mechi ya kimataifa, mguso wake tofauti na ule mguso mliouona kwenye ligi. Huu utakuwa ni wa international zaidi. Utauona sasa Jumamosi, sije nikafungua siri za watu hapa. Lakini mguso wa Jumamosi mara nyingi utakavyoachiwa kwao utafika kwa staili tofauti kabisa. Utafika hivi tukiona kwenye ligi tunafika na hivi. Kwa staili tofauti kabisa Jumamosi.
Tumezungumza nao, wana Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awajalie uhai, Jumamosi wajayo wote. Yaani kinachonifurahisha mimi ni kwamba hawa wachezaji wana utayari wa kwenda kupambana. Kuna wachezaji kuwa fit alafu na kupata utayari. Hawa tayari wana utayari wa kwenda kupambana kupata pointi tatu. Hakuna tunachokitafuta Jumamosi zaidi ya ushindi, ndugu zangu waandishi wa habari. Hatuna option nyingine Jumamosi. Jumamosi kwa Yanga, matokeo ambayo tunayatafuta hapa ni ushindi. Kwa kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho tutaiona Yanga inatafuta ushindi goli moja.
Hesabu zilizokuwepo ni alama tatu kama ulivyoweza kuzungumza, lakini tukiangazia TP Mazembe nao hesabu zao ni alama tatu katika uwanja wa ugenini. Hii haileti hofu pia Yanga, maana ukiangalia msimamo wa kundi bado una nafasi nzuri ya kupata.
Ugumu wa mchezo uko hapa. Mazembe na yeye anakuja hapa, ni pumzi yake ya mwisho. Yeye anakuja kupambana hapa, liwalo na liwe. Unajua mechi ya liwalo na liwe ndio hiyo. Kwa hiyo anajua akifungwa shughuli yake inakuwa imemalizika. Na sisi hivyo hivyo. Kwamba tukipoteza kwa Mazembe shughuli imemalizika. Sasa faida iko wapi? Faida ni kwamba sisi tunacheza nyumbani, na ndio maana tunawaomba